Viongozi wa klabu yetu, lakini pia kampuni ya GSM Foundation kwa msaada huu ambao unakwenda kwenye vituo vya watoto yatima ambao vimetajwa. Lakini shukrani za kipekee ziwaendee head coach na technical bench pamoja na wachezaji kwa kuallocate muda wao ambao ni muhimu sana kuelekea kwenye maandalizi ya mchezo dhidi ya Azam na kukubali kutumia muda huo kushiriki nasi kwa pamoja. Lakini twashukuru pia vituo ambavyo vimejitokeza leo ambavyo tuliviomba vije kushiriki na sisi. Kwa kweli tukio ambalo limefanyika hapa sio tu la kufanya charity, lakini ni tukio la kuunganisha kati ya wachezaji wa timu ya wananchi na wananchi wenyewe. Tumeweza kuona wakishiriki watoto pamoja na wachezaji ambao inaweza kuwa leo ni mara ya kwanza wanakutana nao face to face. Tunawapongeza sana na tunawaomba viongozi wa vituo hivyo waendelee bado kuwalea watoto hao. Hawa watoto ni hazina ya baadaye ya taifa letu. Lakini shukrani za kipekee ziwaendee wanahabari ambao pia na wao wameacha shughuli zao kwa ajili ya kuja kushiriki nasi kwenye jambo hili. Kwa kweli hakuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawalipa kheri. Mwisho wa yote, huu ni mwendelezo wa yale ambayo kampuni ya GSM Foundation imekuwa ikiyafanya kurudisha kwenye jamii, lakini kwa kushirikiana na klabu yetu ya Young Africans. Tutaendelea kufanya hivi na leo ni mwanzo, na tutaendelea kufanya kwenye vituo vingine katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao siku chache zijazo tutakuwa tunauingia. Tutumie fursa hii pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuiombea nchi yetu amani na salama, lakini pia kuiombea klabu yetu ya Young Africans katika yale malengo ambayo tunayo mwaka huu yaweze kufanikiwa, na kuombea Watanzania wote kwa ujumla. Na mwisho tunawatakia Ramadhani karimu. Asanteni sana.